Leo ikiwa Julai 4, karibu sana mtazamaji wa Huwa TV unayetufuatilia kwa ukaribu wa hali ya juu sana kwenye News Drop kwa siku ya leo. Kikubwa tu usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Mimi naitwa Steven Lutumo. Tuanze na taarifa hii. TANESCO mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama wamefanya operation ya kukagua miundombinu umeme mkoani humo na kubaini baadhi ya watu wakiwa wamejiunganishia umeme kinyume na taratibu. Mmoja wa watendaji wa shirika hilo la TANESCO mkoani Morogoro amesema kuwa katika operation hiyo wamezibaini baadhi ya nyumba zikiwa zimeunganishwa umeme kinyemela na wameamua kuharibu miundombinu hiyo iliyowekwa na wahusika kushikiliwa na vyombo vya usalama. Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa shule ya kata ya Kaloila Kondo Hamed Mgoto amesema kuwa yeye akiwa ni kiongozi wa mtaa huo ameshuhudia baadhi ya watu wakiwa wamejiunganishia umeme bila kushirikisha shirika la umeme mkoa humo, hivyo wamefanya makosa, ni hatari vile vile kwa usalama wao. Mwenyekiti wa chama cha United Democratic Party UDP John Momose amesema kuwa chama chake kimetaja vigezo vitakavyozingatiwa kutoa ruhusa kwa watiania kugombea ubunge na udiwani kupitia chama hicho, huku akitangaza katika nafasi ya urais chama hicho kinamuunga mkono Rais Dr. John Pombe Magufuli endapo atapitishwa na CCM kugombea urais kwa awamu nyingine. Hayo yamebainishwa leo wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na taratibu na sifa za wagombea wabunge na udiwani watakaojitokeza kuwania nafasi hizo kupitia chama cha UDP katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Aidha, mwenyekiti huyo wa UDP taifa amesema kuwa lengo kuu la chama chake kuwapigania wakulima hapa nchini ili wawe na pesa za kutosha ambazo zitawezesha kulipa kodi na serikali iweze kutekeleza miradi ya maendeleo. Mkuu wa wilaya ya Muheza mkoani Tanga, Mhandisi Mwanasha Tumbo, amewataka viongozi wa dini na taasisi za serikali na binafsi washirikiane kuhamasisha jamii na wananchi kujitokeza kwenye unywaji wa dawa za kutokomeza ugonjwa wa minyoo na tumbo na usubi. Mhandisi Mwanasha ameyasema hayo wakati akifungua kikao cha wajumbe wa kamati ya afya ya msingi wilayani Muheza, ambapo alisema kwamba kumekuwa na fikra potofu kwamba dawa hizo zinazuia uzazi ama kusababisha kansa, lengo kutokomeza ugonjwa wa minyoo na usubi. Amesema kwa sasa hawatoi dawa za kuzuia na kujikinga na matende kwa sababu wameweza kudhibiti kwa asilimia kubwa ugonjwa huo. Na katika habari za kimataifa, mtazamaji wa Huwa TV, Rais wa 20 wa Saudia wamefunguliwa kesi bila wao kuhudhuria nchini Uturuki kufuatia mauaji ya mwandishi maarufu Jamal Khashoggi 2018. Khashoggi aliyekuwa mkosoaji mkubwa wa mwanamfalme Mohammed bin Salman aliuawa kwa kundi moja na mawakala wa Saudia ndani ya ubalozi wa Saudia uliopo mjini Istanbul nchini Uturuki. Washukiwa ni pamoja na washauri wawili wa mwanamfalme huyo wanaokataa kuhusika. Saudia ambao ilikataa ombi la Uturuki kuwapeleka nchini humo wahusika ili wahukumiwe watu 8 mwaka uliopita kuhusiana na mauaji hayo. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema linatarajia matokeo ya awali katika muda wa wiki mbili kutokana na majaribio ya kitibabu ya dawa ambayo itakayotibu ugonjwa wa COVID-19. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros alitoa tangazo hilo wakati akitoa taarifa kuhusu virusi vya corona. Mike Ryan, mkuu wa mpango wa dharura wa WHO, amesema itakuwa ni kutokuwa na busara kutabiri lini chanzo cha COVID-19 itakuwa tayari kwa ajili ya kusambazwa kote duniani. Duniani kumekuwa karibu na watu milioni 11 waliothibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 na zaidi ya watu 523,000 wamefariki kutokana na virusi hivyo. Katika habari za michezo, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ipo tayari kwenda kuipasua klabu ya Ndanda katika mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Nangwanda Sijaona pale Mtwara, huku Biashara wakawakaribisha timu ya Yanga katika mchezo wao wataocheza katika uwanja wa Karume siku ya Jumapili. Mwisho wa News Drop kutoka hapa Huwa TV. Mimi naitwa Steven Lutuma. Endelea kutufuatilia kwa ukaribu wa hali ya juu sana na kusubscribe channel yetu ya Huwa TV. Kubonyeza alama ya kengele itakuwa ni muhimu zaidi kwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote.